Yes, bwana Diamond Platnumz ametimiza ahadi ambayo alimwahidi mchezaji wa klabu ya Yanga kwa maana ya kipa Djigui Diarra kwa kumpa zawadi ambayo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema mashabiki wamwambie wanatamani Diarra apewe kitu gani, yani Diamond Platnumz ampe kitu gani Diarra kutokana na kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya katika uwanja wa Julai 5 huko nchini Algeria katika jiji la Algiers. Sasa baada ya klabu ya Yanga kufika usiku wa jana na mapokezi makubwa sana katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, leo asubuhi katika media Wasafi, Diamond Platnumz ameweza kukutana na Djigui Diarra, lakini pia walikuwa wakiongozana na rais wa klabu ya Yanga Hersi Engineer, lakini pia alikuwepo afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe. Sasa baada ya kufika pale katika kituo cha Wasafi Media, Diamond Platnumz aliweza kumpa Djigui Diarra dola 4,200. Dola 4,200 katika fedha halali za Kitanzania. Hapa tunazungumzia zaidi ya milioni 10 ambazo Djigui Diarra alipewa kwa mkono wake, yani alipewa cash kama ambavyo unaweza kuona katika kipande hiko cha video ambacho nimekuwekea hapa. Sasa zile tetesi ambazo zilikuwepo before kuhusiana na Djigui Diarra kupewa pengine gari ama milioni 100 za Baba Levo ambazo alikuwa akizizungumzia ni kama sasa hivi zimeisha muda wake kutokana na hiki ambacho Diamond Platnumz tayari ameweza kukifanya. Motisha kubwa sana, na ni watu wachache ambao wanaweza wakafanya vitu kama hivi. Tunajua Diamond Platnumz ni mshabiki wa Simba nguli kabisa. Sasa amekuwa cha pamoja kuonesha uzalendo kutokana na makubwa ambayo klabu ya Yanga ameweza kuyafanya katika mashindano haya makubwa ya Confederation, kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza baada ya mwaka 2004 kombe hili kubadilika jina kutokana na muunganiko wa makombe mawili kwa maana ya CAF Cup lakini African Super Cup, na kuunganisha likawa kombe moja la CAF Confederation Cup. Sasa toka mwaka 2004 mpaka sasa hivi klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kufika hatua ya fainali kutoka nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni historia kidogo kubwa ambayo klabu ya Yanga imeweza kufika hapa. Na leo kwa maana ya tarehe 5 Juni, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu ameweza kualika wachezaji na benchi la ufundi la klabu ya Yanga kwenda kupata chakula katika ikulu ambayo iko hapo jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi, Hersi amezungumzia katika interview hiyo ambayo amefanya katika kituo cha Wasafi kwamba mkataba kuhusiana yeye pamoja na kocha Nabi, kwa maana ya ku-extend swala hilo liko ukingoni na Nabi bado yupo sana. Nabi is here to stay, ndivyo ambavyo rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ameweza kusema. Lakini pia amezungumzia sakata la Faisal kupata medali, akazungumza kwamba medali ziko 50 na pale walivaa medali yao kama 21. Kwa hiyo utaratibu upo, inawezekana pia Faisal akapata medali yake. Na zaidi ni medali ambayo amemwandalia Rais Samia Suluhu, ambapo leo watakutana katika chakula cha jioni huko Ikulu. Una mtizamo gani? Na mimi ni Voice of Siraj hapa, niweke comment yako hapo. Na hii ni Mwendokasi TV, I'm sign out. Mpaka wakati mwingine, enjoy.